Karibu kwenye VAR. Leo tunaitazama Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya timu kongwe barani Afrika ambao watakwenda kuvaana na Silver Strikers, vijana hawa wakijiita the Banks kutoka pale Malawi. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli kwa wakati huu, kwa muda huu. Niko na Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana mzee wa data, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu anajalia kheri. Tuntu, mimi niko vizuri, hofu kwako.
Sisi tuko vyema hapa JM News TV. Kwa kweli karibu sana sana sana.
Naam. Shukran, shukran jazilan.
Leo nataka tuitizame Silver Strikers dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo utakaopigwa katika Bingu Stadium. Mapema tu nataka tuitizame hii kwa undani kabisa.
Yeah.
Mzee data, nataka tuiangalie leo safu ya ulinzi ya Silver Strikers ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Hapo leo nataka upachakate na kupapepete inavyotakiwa kabisa.
Ukiangalia vizuri mwenendo wa timu zote mbili kwenye maeneo hayo mawili kwenye makaratasi, maana yake hapo unaonyesha kwamba Yanga wanakwenda kupata ushindi vizuri tu. Tena wakizubaa wanaweza wakala goli nyingi. Ni kwa sababu ukiangalia wanachokifanya mpaka sasa Silver Strikers kwenye ligi kuu ya Malawi, miongoni mwa maeneo ambayo yafanyi vizuri ni katika eneo la kuzuia, kulinganisha na kile walichokionyesha katika msimu uliopita 2024. Unajua Malawi ligi kuu yao ina timu 16 kama hapa Tanzania bara, mechi 30.
Ndio.
Lakini tofauti tu ni kwamba wao utaratibu wao kwenye ligi yao wanaenda na kalenda ya mwaka. Kwa hapa tunapozungumza wako katika msimu wa 2025. Msimu uliopita ambao walikuwa ni mabingwa ni msimu wa 2024. Walitoa ubingwa kwenye mabao walifunga 58 wakaruhusu mabao 17, ambayo ndo timu iliyokuwa na ukuta imara zaidi kwa kuruhusu mabao machache. Sababu ukiruhusu mabao 17 katika mechi 30, tunazungumzia dakika 2700. Ukigawanya kwa yale mabao 17 unagundua kwa wastani walikuwa wakiruhusu bao kila baada ya dakika 159.
Ndio.
Lakini hapa tunapozungumza kwenye msimu huu unaoendelea 2025 tayari wameshacheza mechi 18.
Ndio.
Kumbuka wao ni mabingwa watetezi, lakini wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 36 tu kwenye mabao, ambapo ndo swali lako lilipo. Wao mpaka sasa wamesharuhusu mabao 13. Sasa mabao 13 maana yake ukichukua dakika walizocheza ambazo ni 1620 kwa sababu ni mechi 18, ukizidisha mara 90 kupata dakika zote walizocheza uwanjani, unagundua sasa kwa wastani unaruhusu bao around dakika 125, yani kila baada ya dakika 125.
Ndio.
Sasa hiyo ni kushuka kwa uimara wa kiulinzi kutoka kuruhusu bao kila baada ya dakika 159.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wamepungua katika uimara kwenye kuzuia. Wenzao kwa mfano wanaoongoza ligi Big Bullets mpaka sasa wamesharuhusu mabao 10 tu.
Ndio.
Lakini wanaofuatia Mighty Wanderers wamesharuhusu mabao 7 tu, lakini wao wameruhusu mabao 13. Kuna timu nyingine imeruhusu mabao 10. Kwa hiyo wao hawako imara kihivyo katika kuzuia. Lakini wanacheza dhidi ya nani? Yanga. Yanga ambayo kwenye msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara waliweka rekodi kwa kufunga mabao 83 katika mechi 30, ambayo kwa wastani manake walikuwa wanafunga bao kila baada ya dakika 32 na sekunde 32.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye msimu huu wa 2025-26 wa Tanzania wakiwa na kocha Romain Folz, wakiwa na Patrick Mabedi kama kocha msaidizi ambaye ni Malawi, anawajua vizuri Yanga.
Ndio. Ndio. Maanake ni faida nyingine hiyo.
Yes, Yanga kwa mpaka sasa kwenye mechi rasmi walizocheza ligi kuu Tanzania bara mechi 2, ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 2, ile mechi ya ngao ya jamii mechi 1, jumla mechi 5, wameshafunga mabao 9. Lakini Yanga hawajaruhusu bao. Sasa kwenye mechi 5 kufunga mabao 9 maana ni wastani wa zaidi ya bao moja kwa kila mechi.
Ndio.
Kwa Yanga kwenye ufungaji wako vizuri, ingawa hawajafikia kile ambacho alikionyesha katika msimu uliopita, na ni kwa sababu mpaka sasa mechi zenyewe zilizo rasmi ndio kama ninavyokueleza kwenye ligi kuu ni mechi 2, wamefunga lakini mabao 3 katika mechi dhidi ya Pamba Jiji, alafu ikawa bila bila dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Ukiangalia mechi zote jumla ukichanganya na mechi za kirafiki, Yanga ameshacheza mechi 11, wamefunga mabao 21, alafu wameruhusu mabao 3.
Ndio.
Unazungumzia safu ya ushambuliaji. Hawa Silver Strikers wana kazi kubwa kukabiliana na Yanga ambayo kama wachezaji wake wanakuwa kwenye kiwango bora. Tunazungumzia Ende Bobo Boyeli, mchezaji ambaye ametoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliomalizika 2024-25 akicheza mechi 25 akifunga mabao 6 na kuisaidia Sekhukhune kumaliza miongoni mwa timu 4 za juu kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo ni miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika.
Ndio.
Ligi kuu Tanzania bara ni namba 5, ligi kuu ya Afrika Kusini ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ende Bobo Boyeli anafanya hivyo. Lakini Yanga kwenye ushambuliaji na Prince Mpumelelo Dube ambaye katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alifunga mabao 13 akitoa assist 8.
Ndio.
Yuko vizuri kwenye kufunga. Lakini Yanga hiyo hiyo ina Peodoh Pacome Zouzoua, mechi 26 dakika 1579 akawa ameifungia Yanga mabao 12, asisti 10, akiwa fiti na mwalimu Romain Folz, Patrick Mabedi wakaamua kumwanzisha Peodoh Pacome Zouzoua. Mbali na uwezo wake mkubwa katika ubunifu, lakini ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa pasi saidizi za mabao. Lakini ukimtaja Maxi Mpia Nzengeli hali kadhalika, ametoa asisti 10, mabao 6, amechangia mabao 16. Mzize huenda anaweza asiwe fiti kucheza katika mechi hii unaizungumzia tarehe 18 kwenye uwanja huo wa Bingu, lakini yeye angekuwepo bado pia ana madhara makubwa, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara alifunga mabao 14 na assist 5.
Ndio.
Lakini kuna Mudathir Abbas ana uwezo wa kufunga, kuna Mohamed Momo Doumbia akipata nafasi huwa yeye si miongoni mwa, si mshambuliaji kinara, lakini kwenye eneo lake la kuwa mara nyingi nyuma ya mshambuliaji kinara ana uwezo wa kupiga mashuti na kufunga. Lakini wapo wengi wenye kuleta madhara, na Yanga wana silaha nyingine sasa hivi katika ufungaji na hasa mipira ya kutenga.
Ndio.
Unazungumzia Azizi Andabwile ana uwezo wa kufunga, Ibra Bacca ana uwezo wa kufunga katika mipira ya kutenga. Unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, mechi dhidi ya Rayon Sports, Yanga walishinda mabao 3-1. Bao moja amelifunga yeye Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mpira wa kona.
Ndio. Manake urefu unawabeba hao.
Yes, kwa urefu wa around 56 plus, 56 plus.
Ndio.
Lakini hawa Silver Strikers pamoja na yote wana wachezaji ambao msimu uliopita walionyesha kiwango bora sana, bado hapo. Pengine katika mechi hizi labda wataamsha kiwango chao, wataonyesha ubora. Kwa hiyo haya yote tunazungumza ni kabla ya mchezo. Kwenye mchezo kunaweza kuwa na kitu kingine, kwa sababu hata kufuzu kwao kwa hatua hii walifanikiwa kwa sababu ya uwezo wao wa kulinda. Walipocheza dhidi ya Elgeco Plus ya Madagascar ugenini, walipata sare ya 1-1. Walitangulia kufungwa, wakasawazisha mechi ikaisha 1-1. Dakika 54 walisawazisha kupitia kwa striker wao mpya waliomsajili mwezi wa 8 tu hapa, anaitwa Joseph Andrew kutoka Chitipa.
Ndio.
Lakini kwenye mechi ya marudiano Silver Strikers wakiwa chini ya kocha Edson Kadenge Mwafulirwa ambaye ndio anaiongoza kwa sasa, wamemwazima huyu kocha kwa taarifa tu.
Mwalimu wa zamu.
Yes, wamemwazima kwa sababu ana sifa za vigezo vile vya CAF. Kocha wao Peter Mgangila hana leseni A ya CAF na leseni B.
Ndio.
Lakini aliyewaongoza wakati wa ubingwa msimu wa 2024, nazungumzia Peter Mponda, hayupo tena na wao.
Ndio.
Sasa kwenye mechi dhidi ya Elgeco Plus, mipango yake ilikuwa ni kuzuia zaidi kutokea chini. Kumbuka wacheza Elgeco Plus ambayo haimo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa sababu haijawahi kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF Ligi ya Mabingwa wala kombe la shirikisho ndani ya misimu mitano, ili uwe na sifa ya kuingia katika orodha ya klabu bora.
Ndio.
Lakini bado wakijua wanacheza na timu ambayo wao kwa madaraja kwa viwango vya CAF wanafanana, kwa sababu hawamo hata katika orodha ya viwango vya ubora kama wao, bado walicheza kwa kujihami, walizuia zaidi, wakishambulia kwa kushtukiza.
Ndio.
Matokeo yake mechi ilisha kwa suluhu bila bila. Ni kwa sababu tu waliimarisha eneo lao la kiulinzi na wanaliingia, wana golikipa wa timu ya taifa ya Malawi, hapa tunazungumzia George Chikoka ambaye katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Malawi wa 2024 alikuwa ndiye kipa bora na akawa ndo MVP, mchezaji bora.
Ndio. Hakika, hakika.
Lakini wana beki mbili, McDonald Lamek ndo aliyekuwa beki bora wa ligi kuu ya Malawi msimu wa 2024, ambaye yeye katika msimu wa 2024 katika ligi kuu ya Malawi, licha kuwa ni beki mzuri katika kuzuia, alifunga mabao mawili, alitoa assist 10.
Ndio.
Lakini wana mabeki wengine kama kina Nixon Mwase, wanao kina Maxwell Paipi, wote hao ni wachezaji ambao kwenye kuzuia kuna nyakati wanaonyesha kiwango bora sana. Msimu huu tu kidogo ukilinganisha na wao wenyewe walichokifanya msimu wa 2024, ndicho ninachosema kwamba kidogo wamepungua, lakini wao ndio walionyesha kiwango bora cha uzuiaji msimu uliopita wa 2024, eneo lao la kiulinzi wakisaidiwa pia na viungo wao. Hapa tunazungumzia akina Kamanga, akina Uchizi Vunga kwenye kuzuia, nao wanakuja kusaidia kuzuia pindi wanapokuwapo uwanjani, lakini kina Maganizo ndio miongoni mwa eneo lao la wachezaji wa kiulinzi.
Ndio.
Lakini viungo wao washambuliaji kutokea pembeni unazungumzia akina Banda, nao huwa wanashuka kuja kusaidia kuzuia. Sasa kwa ujumla, kwa swali lako naweza kusema kwenye eneo la kiulinzi, kwenye makaratasi, Silver Strikers sioni kama wanasalimika mbele ya safu hatari ya Yanga ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanya makubwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye final third. Lakini tusubiri hizo dakika 90 na namna ambavyo wamejipanga kucheza dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kuvuka hatua ya makundi kwa Silver Strikers ni swala la muda tu.
Yeah.
Kwenye makaratasi. Kwa sababu kwenye michuano hii ya CAF zipo timu ambazo kwenye makaratasi kwa tunasema zinashinda alafu inakuwa tofauti. Nikupe mfano.
Ndio.
Hapa tunapozungumza ASEC Mimosas hawapo kwenye michuano hii.
Ndio.
Wapinzani wao kwenye raundi ya kwanza ya awali walikuwa ni Power Dynamos ya Zambia. Kwenye makaratasi ASEC Mimosas wako juu mno kuliko Power Dynamos ya Zambia. ASEC Mimosas msimu wakati unaingia ilikuwa ya 13 kwa ubora barani Afrika, wakiwa nyuma ya Yanga wakati msimu unaingia.
Ndio. Ndio.
Wana pointi 33, wa juu yao ni Yanga 34, kuna Al Hilal Omdurman 34. Matarajio ilikuwa ni kwamba ni safari nyepesi dhidi ya Power Dynamos. Nini kilichotokea? Hawapo hapa tunapozungumza. Wanaocheza raundi ya pili kwa ajili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ni Power Dynamos. Hapa tunapozungumza El Merreikh ya Sudan, miongoni mwa klabu kubwa zenye uzoefu katika michuano hii, wametolewa, hawapo katika hatua hii ya raundi ya pili kwa sababu wametolewa katika raundi ya kwanza. Lakini ukienda nyuma huko ishawahi kutokea timu nyingine kubwa nyingi tu zishawahi kutolewa katika namna ambayo haikutarajiwa. Msimu uliopita 2024-25 Petro Atletico ya Angola haikwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu walitolewa na AS Maniema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mifano iko mingi sana hapa, nimekupa tu baadhi.
Ndio.
Lakini kwa namna Yanga, mipango yao, rasilimali watu walionayo, benchi la ufundi ambalo nasema wameongezewa nguvu, yani ile mwenye nacho ongezewa, kwa sababu nikutajia kila kigezo hapa, vingi vya kwenye makaratasi Yanga iko juu.
Ndio. Ndio.
Yanga ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hapa tunapozungumza, kwa sababu inashika nafasi ya 9.
Ndio.
Wale hawamo. Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Algeria.
Ndio.
Yanga wanatoa ubingwa back to back mara 4 mfululizo.
Ndio.
Silver Strikers wapo katika ligi ya Malawi ambayo haimo katika orodha ya viwango vya ubora.
Ndio.
Halafu ndio wametoa ubingwa msimu uliopita, msimu huu anachechemea. Lakini sio hilo tu. Ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji wengi wenye viwango vya juu kuliko wachezaji mmoja mmoja wa Silver Strikers. Pamoja na sifa hizo, wakajiongezea kingine, ndo nasema mwenye nachoongezewa.
Ndio.
Kumpata Patrick Mabedi, mchezaji wa zamani mzoefu katika soka la Malawi, kocha wa timu ya taifa ya Malawi, lakini pia ameshacheza mpira wa miguu nchini Afrika Kusini, ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Amefundisha katika klabu kadhaa katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL.
Ndio.
Anaijua vizuri Silver Strikers na timu nyingine za Malawi. Anawajua wachezaji wengi wa Silver Strikers ambao ni wa Malawi, kwa sababu wakati wa kuchezea timu ya taifa yeye akiwa katika benchi la ufundi anawajua ubora wao na udhaifu wao. Anamjua golikipa wao, kwa mfano George Chikoka, uimara wake ni wapi mpaka akawa kipa bora katika msimu wa 2024 wa ligi kuu ya Malawi, akiwa amekuwa na clean sheets 18, ana assist moja, kipa huyo anamjua vizuri. Sasa zile small small details za kuwajua wale wachezaji akina George Chikoka, akina hawa ninaokuambia, akina Chimwemwe Idai katikati pale, akina Chinsisi Maonga striker huyo, akina Joseph Andrew, kuwajua kwake kiundani inaweza ikamsaidia katika kuwawezesha washambuliaji wa Yanga. Maana umezungumzia safu ya ulinzi ya Silver Strikers, wabunifu akina Peodoh Pacome Zouzoua, washambuliaji akina Prince Mpumelelo Dube, Andy Bobo Boyeli, wabunifu akina Offen Chikola, akina Maxi Mpia Nzengeli, akina Mohamed Momo Doumbia, akina Mudathir Yahya Abbas wanapokwenda kushambulia, timu inapoenda kushambulia, Celestine Ecua, wafanye nini kuwabiti, kuwazidi maarifa kama beki bora Lameck McDonald?
Ndio.
Namna gani ya kumzidi golikipa George Chikoka ambaye ni kikwazo kwa wapinzani pindi wanapotafuta mabao dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo hii ni nyongeza nyingine wanaipata kwa kocha Patrick Mabedi, licha ya ubora wake katika kufundisha, licha ya kile ambacho Yanga wanakitarajia juu ya weledi wake, lakini kitendo cha kuijua in out ligi kuu ya Malawi kinaweza kawa cha ziada katika kuwafanya Yanga watimize mpango wao, mwisho wa siku wapate matokeo bora ili kuwarahisishia kwenye mechi ya marudiano, ili waingie hatua ya makundi, kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye serikali yake imekuwa ikiunga mkono sana shughuli za kimichezo, huku akitoa zawadi, tuseme bonus ya mamilioni ya fedha timu za Tanzania, timu zake zinaposhinda kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, kila bao lina thamani yake ya fedha wanapatiwa zinaposhinda. Sasa hili ni la muhimu, na kwa ulichouliza, na hiyo na Yanga ina nafasi nzuri, ingawa tusiache kuheshimu mpira wa miguu.
Nimekamata vitu vingi, lakini zaidi zaidi mwenye nacho huongezewa.
Hakika.
Lakini chingine ambacho nimekamata zaidi ni kwamba ni kwenye makaratasi.
Yeah.
Hapo ndo kwenye msisitizo.
Yeah.
Mzee wa data kutokea hapa, sina la ziada. Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran jazilan.
Naam.
Naam.